Okay, tunaendelea kupata suggestions za wasanii kutokea Tanzania na hii harusi ya Davido pamoja na Chioma kutokea huko Nigeria, ambapo tunafahamu wakati Kenya wanaendelea kuandamana, Watanzania pia wanaendelea kulalamika na kufunga maduka. Wenzetu Kenya walikuwa wakisherehekea harusi ya msanii wao Davido pamoja na mpenzi wake Chioma. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa na maoni pia kuhusiana na hii ndoa upande wa wanawake Tanzania ni Nai. Sasa Nai yeye amezungumza haya hapa kwa wanawake ambao walikuwa wakisema kwamba mwanaume bana anaweza kukaa na wewe muda mrefu alafu ukahisi hakupendi, lakini kumbe ana malengo na wewe mbele. Na kama ulivyoona hapa, nilikuambia kwenye story ya kwanza kwamba Davido amekaa na Chioma kwa muda mrefu sana na amekuwa akichepuka kwenye mapenzi yao, lakini pia ups and downs zimetokea nyingi, lakini leo hii tunaona ni mtu ambaye ameamua kumchagua kwenye maisha yake. Sasa Nai amelinganisha kitu ambacho Chioma anacho kwenye maisha, lakini pia na wasichana wengi wa Tanzania ambao wanasema wanajipa moyo na wao kwamba ipo siku nao watapewa haya hapa. Yeye amesema hivi: raha ya uking'ang'a ela sio huna cha maana, unataka kuwa kama Chioma mwenzetu, kila kitu anacho, nyie hela ya kula tu mnajidanganya, mtajipotezea muda, endeleeni kujiendesha. Yani anasema kwamba ukiwa king'ang'anizi kama Chioma wanavyosema kwamba alikuwa ni king'ang'anizi kwa sababu amevumilia mengi sana kutokea kwa Davido. Anasema kwamba ukiwa na hela basi hata raha ya kung'ang'ania mtu inakuwepo, lakini sio huna kitu. Unaonekana kama yatima. Sasa ameendelea kuongea akasema, Diana kunywa hene, kunywa mo na kuja kulipa. Nyie mwenzetu Chioma alipigwa tukio akapewa kitu cha maana kupooza machungu. Haya nyie wenzetu na mimi ukishashika tu simu ya bwana unalia, unajinunisha, unarudi mwenyewe. Wasichana wa kibongo badilikeni, tafuteni vyenu, muache kusubiria vya urithi na uzee, muache kuishi kwa kubeti. Atanioa atanioa. We msichana, kama ungekuwa wa kukuoa angesha kuoa. Endelea kujizeesha, uwe bibi na yeye aje kuoa vitoto vya 2010. Mnachekesha bwana, ashakula marafiki zako wote, kashamaliza wadada wa mji na vitoto vya 2000 ndo useme, na vitoto vya 2000 ndo usiseme. We umekaa unasubiri ndoa kubabako. We binti uliyekalia uzuri wako unasubiri kuolewa. So haya ni maoni ya Nai na kusema kwamba kama mtu wa kukuoa ni anakuoa tu, ila endelea kujing'ang'aniza hapo na huna chochote. Umeona mwenzenu Chioma akipigwa tukio zito anapewa pia zawadi ya kumpoza, yani hata lile tukio anakuwa analisahau. Sasa wewe kitanzania Tanzania unapigwa tukio na unajiliza, na wewe mwenyewe unarudi kwa bwana wako kwa kudai kwamba unang'ang'ania ili siku uje kuolewa. Kwa hiyo anadai hapa kama mtu wa kukuoa ni anakuoa tu, msijidanganye kwamba kuendelea kuvumilia machungu ndio anamfanya mwanaume pia aone, akuone huruma, aweze kuita mke ama aweze kuweka ndani. So haya ni maoni ya Nai. Niambie kwa upande wako wewe una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho wabongo wamekuwa wakidiscuss kuhusiana na ndoa ya Davido pamoja na Chioma. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time, thank you for watching.